Neno ikilimu linamaanisha nini?
Ikilimu.
Ikilimu si ni iki na limu.
Neno ikilimwa.
Hapo sijui manzi.
Labda ni kitu kama kulima.
Ikilimu ni kama kutumia teknolojia kwa ukulima.
Ni ngumu sana hiyo.
Si ni short form ya mwalimu.
Ufisadi.
Sijui hiyo.
Kilimo sasa ni kama mapato.
Hiyo inatokana na ukulima, yani
shamba kubwa.
Sina habari.
Kiswahili naijua lakini ya kilimo melewa jambo.
Inamaanisha elimu.
Hiyo sijui.
Inamaanisha
Ni mambo na kilimo.
Labda tuangalie katika kamusi.
Haya, ikilimu nini Bakari?
Naam, ikilimu ni hali ya ujumla ya hali hewa au hali joto ya eneo fulani ambayo pia ni hali ya muda mrefu. Sio tukiangalia nje utoke uone kuna hali ya baridi na jua useme hii kilimo ya leo hii. Kwa hivyo kwa ufupi ikilimu ni climate. Kwa maana kwamba ni mzunguko au ujumla wa mazingira ya muda mrefu katika sehemu maalum. Maanake zipo sehemu duniani ambazo zina pengine tuseme tsunami, mitetemeko ya ardhi, sio kama huku kwetu. Kwa hivyo ikilimu au climate ya Japani ni tofauti sana na ikilimu ya Kenya.
Aha, kwa hivyo wale watu ambao hawapendi kutumia tabia nchi
wanaweza na hilo ndilo jina, manake chanzo ama etimolojia ya neno ikilimu ni jina la Kiarabu iklimu. Na pia wanatumia Wachina kama klima kwa maana ya climate, hata Wataki, Wadachi, hayo ni baadhi ya majina wanatumia klima kwa maana ya climate. Kwa hivyo Kiarabu ni iklimu.
Aha. Haya, mhali nini?
Wacha nitoe mfano kabla sijaeleza. Mimi na Bakari tumenunua viwanja kando kando. Nikaja nikajenga kwa cha Bakari bila kujua. Nyumba yangu ikaisha ya mawe. Bakari kaja, mbona umejenga kwangu? Aha, pole sikujua. Na basi chukua kiwanja changu. Hapana. Chukua nyumba yako hii, ibebe uipeleke kwenye kiwanja chako. Sasa kama umeelewa hali hiyo, mission impossible, kitu ambacho mtu anakuambia kwanza unagega. Sasa Bakari umeniambia nichukue nyumba niilete hapa. Na akaniambia hataki, hata tukienda mahakamani. Sitaki.
Mfano mbaya.
Kwa sababu unajua wewe unaweza kufanyia hivyo. Bakari anaweza kuniambia kwanza Munene, hata si kesho. Kesho nipate nyumba umepeleka kule. Sasa muhali ni mtu akikupa kitu ambacho kwa kweli hata ufikirie vipi. Ushamuona mtu wa mkokoteni amegonga gari la kifahari? Anaweka mkokoteni wake anamwambia mwenye gari, we niue basi. Sasa wataka tufanye nini?
Yani kwa ufupi, muhali maana yake ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani kabisa. Huwezi kukifanya.
Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe ambapo naarifiwa tuko naye Butali. Batuli, hujambo?
Sijambo, mshiriki, hali yako?
Salama kabisa. Karibu kwenye Longalonga. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapongezana hii leo.
Asante.
Haya, Batuli.
Naam.
Wiki nzima tumekuwa tukizungumzia mambo tu ya mazingira mazingira, sio?
Ndio.
Sasa leo mimi nataka tu tubadilishane maneno ambayo yanaisha na ra.
Ra.
Kama mazingira.
Mtaa kama Mtwara.
Ehe, maziara.
Usifanye masihara.
Mazingara.
Mpira.
Asante. Sasa turudi kuchini. Chura. Atia.
Samahani, chura.
Kenya kula swara haramu. Kila miaka mitano twapiga kura.
Basi mbona huyu dada hana sura nzuri? Sura.
Na Bakari akipewa idara ya Kiswahili itamfaa.
Atakuwa amefanya jambo la busara.
Iklimu ya pwani ni tofauti na ya bara.
Basi hao ni mambo ya
Haya, nenda ukale karakara.
Asante sana Batuli, asante sana kwa kushiriki Nipe Nikupe. Bila shaka umechangamsha kite.